Vita ya maneno imezuka huko mtandaoni kati ya Lukamba na aliyekuwa mkewe CECY. Sasa hii imeanza baada ya hivi karibuni CECY kufanya interview na kusema kwamba hajawahi kabisa kufunga ndoa na Lukamba. Yaani hajawahi kuolewa na Lukamba. Hiyo ni interview ambayo imekuwa inasambaa mtandaoni na Lukamba baada ya kuiona akaanza na yeye mashambulizi. Kama unavyojua Lukamba ni mzuri sana wa hizi vita za maneno huku mtandaoni. So sasa hivi huko yani hata hujui uanzie wapi kwa sababu vitu vingi sana vimeandikwa, mengi yametokea. So Lukamba ameanza kumjibu CECY kwa kuweka interview hii ambayo nilifanya na CECY muda mrefu sana. Ilikuwa ni kipindi cha uzinduzi wa moja ya duka pale Sinza. So hapa niliongea na CECY kuhusiana na ndoa yake na Lukamba, lakini kipindi kile unajua alikuwa ameolewa kama mke wa pili. Mke wa kwanza alikuwa ni Shu Mimi.
Mtandaoni sana karibia hii wiki. Wewe tunafahamu ni mke wa Lukamba, mke wa pili umeolewa. Experience yako ambayo umekutana nayo baada tu ya kuingia kwenye ndoa hii ya wake ya uke wenza ikoje?
Kwanza nilikutana na experience mbaya kwa sababu nilijikuta tunaingia kwenye kujulikana mke wa Lukamba na kuanza kutukanwa, kusema vibaya. Kwa I was like, ndo haya maisha ambao wanaishi watu wanaojulikana. Kwa hiyo nilijikuta naingia na experience mbaya. But life is going on. Yeah, it is what it is. At the end of the day, Instagram, it's not really life. People, they are, I mean, they are white into Instagram, but real life they are black. Yeah.
Imekufundisha nini tangu umeingia kwenye ndoa tena mke wa Lukamba, Lukamba anafahamika na wewe ndio hivyo uko kwenye midomo ya watu na nini?
Imenifundisha kukaa kimya. Ni jibu la nani? Wanasemaga?
Kukaa kimya ni jibu la mjinga.
Siku na imenifundisha pia kujifunza, mtu akikusema vibaya, akikutukana, you just keep quiet. The right time ikifika, vitu vitambackfire mwenyewe mhusika. Yeah.
Tangu umeingia kwenye ndoa hii na Shumimi ambaye ndo mke wa kwanza, maneno mengi yamekuwa yakizungumzwa. Kwa nini labda unafikiri hakuna maelewano mazuri kati yenu?
Kwa sababu ya kutokuheshimiana. Kutokuheshimiana and kusikiliza mambo ya mitandaoni. Kwa sababu yeah.
So Lukamba ameweka kipande cha interview hiyo kwenye peji yake ya Instagram, alafu kwenye caption ameandika, nyie mnaona kuna mtu wa kutoa milioni hapa? Huyu binti hana tofauti na mchawi. Mmeniloga we. Mmeniroga anamaanisha. Mara ghafla eti nimeoa. He jamani, yani kila nikikumbuka najiuliza huyu ni mimi kweli au? Alafu hutu tumijusi huwa ni tusahaulifu mapema. Huyu si ndo kasema asiitwe CECY wa Lukamba. Yes, star kitambo. Bwana nambaya mengi unanijua vizuri. Vita huwa sichagui silaha. Move on to. Hebu niambie kwanza, JUX imekuwaje tena? Ila jamaa na dhambi eti alitaka kukaoa dadi me I want to party. Sehemu za siri kweli zina siri sana. Zisuguliwe ndo ule. He, nipo nalewa nikimaliza na kuja tena kwa mapana. Anyway, nasoma hivyo kwa sababu ya namna ambavyo ameandika. Ameandika kwa kudanki danki sana, yani uandishi wake kidogo inabidi usome huku na edit. Ameendelea kwa kuweka ujumbe ambao aliandika kwamba yani binadamu wanasahau sana. Mtoto wa watu nilivumilia kufungishwa ndoa kwenye kachumba, hata kutandika hamkutandika kwa jinsi mlivyokuwa mnataka ndoa ili mjulikane. Haikuwa akili yangu jamani. Shahidi wa ndoa alikuwa shoga upande wa kikeni. Asante Mungu kanitoa kwenye mkosi ambao ningejuta maishani. Ukislide hapa upande wa pili anaonyesha picha ya ndoa ambavyo ilikuwa, na kwenye caption ameandika haka kadem ni kachawi. Sawa. So hajaishia hapo, ameendelea kuweka mfululizo wa posti. Hapa ameweka ni kama hii screenshot kutoka kwenye simu yake, nafikiri ni videos ambazo anazo za CECY. Naona kuna video nyingine kama za utupu hapa, kitu kama hicho. Alafu ameandika mwenye kwenda chooni aende mapema, baadaye nitaingia live, hawa mijusi watakoma kunijua. Ukitaka vita ni vita, peji za umbea mkae mkao wa kula, nitakuwa na kikao na taifa. Hashtag kaka wa taifa. Hajaishia hapo, ameendelea kuweka ujumbe mwingine, ameandika kwamba hii inaitwa haki sawa, si mnataka usawa, tutanyoshana, mmezidi, sitaki ushauri wa mtu kipindi naongelewa upuuzi mnacheka, nimeshika mkia kidogo mnakimbilia haki za wanawake, tulieni, kichaa kimenipanda. CECY akaenda kumjibu kwenye peji yake ya Instagram kwenye Insta story, ujumbe ambao Lukamba amekuja kushare kwenye Instagram yake. CECY aliandika, nikikaa kimya sio kwamba nashindwa kukujibu sababu naheshimu image yangu, lakini this is too much. Fanya mambo yako, achana na mimi. Kama unaingiza watu kumbuka nina kila private yako ya Wasafi, ya mzazi wako na ya kwako. Mimi na wewe tuliisha malizana, so bro achana na mimi.
Lukamba ameiweka hiyo, alafu amemwandikia kwamba Mwajuma tulia, hakuna mtu namuogopa, yaani hii vita umeitaka dogolasi. Eti Wasafi wao wenyewe wananijua vizuri, utasema kipi ambacho kipya? Bi mkubwa wangu kamanda sio boya, hana noma, akanipa baraka zote, mwanangu pambana. Au sio? So vita inaendelea. Lukamba ameishia hapo, lakini ukienda kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story ameendeleza kejeli pia, anaweka watu wembamba alafu ameandika balozi. Huyu mwingine hapa sehemu nyingine ameandika ujumbe unaosomeka kwamba tangu niwe na Unstoppable Pendeza, haki ya Mungu nimeacha kuugua UTI sugu. Masela angalieni na mademu wa kudeti hii mijusi sio. Yaani anamuita CECY mjusi. Sawa. Sehemu nyingine ameandika mimi sio wa kupenda mijusi, nilirogwa na mmoja ya watu walioshiriki ni dada yangu official Nana Mapoz. Sema ukweli mimi nimekusamehe mbona. So anamtupia lawama Nana Mapoz. Sehemu nyingine ndo ameweka ule ujumbe ambao nimekusomea, aliushia pia kwenye posti za kawaida. Hajaishia hapo, ameendelea hapa, ameandika kwamba hapa nilienda kutambulishwa ukweni nikashiba zangu chapati, mkiachika achikeni jamani, mimi na maisha yangu na enjoy, sina muda sema mbaya unaachana na mtu hata akushobokei. Hajaishia hapo, sehemu nyingine ameandika ajabu mke wangu, hii ni hatari. So like ndo yanayoendelea huku mtandaoni. Sehemu nyingine ameweka hapa, ameandika kwamba wakwe zangu wa sasa hivi wote matajiri, hakuna njaa kudadadeki. Aliyevaa njano hapo ni baba mkwe wangu, watu wa Mwanza nadhani mnamjua, tajiri pendeza. Halafu nikumbukege minyoo mimi, rangi yangu ya mtume, tabu za nini mie. Sawa. Ameendelea sehemu nyingine hapa ameandika sikuwahi hata kunenepa, kachumbari kila siku. Kwamba CECY alikuwa anampikia kachumbari kila siku. Anyway, it's funny kiukweli. So haya ndio yanayoendelea huko Instagram. Nitakusomea comments chache namna ambavyo watu wana react kwenye page ya Lukamba, kwa sababu kwa CECY yeye amefuta posti zake zote na hakuweka kwenye posti za kawaida, aliandika tu kwenye Insta story. Ingawa kuna hii video yake ambayo aliingia live kuzungumza ama kumjibu Lukamba kuhusiana na yeye eti kumpa umaarufu.
Nyota yangu kali. Na mimi usidhani nimefika hapa eti nimejulikana au nimekuwa star kwa sababu yako bro. Mimi hii ilipangwa iwe na imekuwa. Tulipokutana tumekutana kazini. Ndio ujue jinsi gani kwamba hii ilipangwa iwe by force by fire, not because of you. Hujanifikisha hapa. Umeona eh? Kuna mtu anaitwa The Lily Siala sijui. Au kudate na mtu ambaye umemzidi kipato. Bro, kila siku atakuwa anahisi you are doing this kwa sababu hivi, you are doing this kwa sababu hivi, you are doing this kwa sababu. Mtu anashindwa kuwa mwanaume, kuwa gentleman hata kama hauna, behave as a man. Eh? Lakini sio kila kitu kidogo, oh because una hela, because mimi sina hiki, because mimi sina kile.
So baada ya kutazama video hiyo, nataka nikusomee comments chache ambazo hapa nitachagua post yoyote ile random tu kutoka katika hizi posti ambazo Lukamba ameziweka. Sawa, nianze na hii hapa. Hii hapa kuna huyu ameandika Lukamba we JUX tena huyu huyu dadi kweli uelewa tu Juma JUX mkavu. Usimuingize JUX kwenye mambo yako mfyu. Bro ongeza nyagi, lete news. DJ play wanaume kama mabinti by Lady JD. Mwanaume wa kubishana na wanawake sio poa. Haya ndo mambo mimi napenda nikiona ma ex wanagombana. Kikawaida ukisema ex vibaya unaonekana bado unampenda. Umerogwa wapi wewe, ulidata hela na hela za CECY? Hii ungesubiri tumalize ya kocha basi na wewe. Mwingine ameandika hivi, huyu CECY anamjua Lukamba na Mange ni ndugu. So ni baadhi ya watu ambao wanapita hapa kureact kutokana na hiki ambacho Lukamba alikuwa amekiweka. Mwingine kaandika haya sasa wanawake wembamba tunaonekana matatizo, yaani hatupumziki. Wanawake weupe haya mmekuja wembamba mtapumua kweli? So ni baadhi ya watu ambao wanapita hapa kwenye hizi posts za Lukamba kuandika hivyo. Ukitaka kujionea mwenyewe kwa kusoma hizi comments zinachekesha zingine kiukweli, nenda kwenye page ya Lukamba kuona hicho ambacho kinaendelea. Lakini so far vita yao imefikia hapa, wameraruana wewe, mwisho wa siku wamefikishana hapa. Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention!
Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.